Naam, na tukitoka huko maeneo ya Kilifi tumpe nafasi Evans Asiba tueleze, manake kuna Mariani aweze kutueleza kuhusiana kile ambacho kinaendelea na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Naam, shukran Rashid na Lulu mkiwa studio. Ni kwa kweli hapa tuko hapa katika eneo hili la Nakuru ambapo ni kwa kweli bodi ya kudhibiti mashirika yasiyo ya serikali imeweza kuandaa mkutano maalum pamoja na washikadau zaidi ya 200 kutoka kaunti tofauti, kaunti 8 zikiwemo kaunti ya Kajiado, kaunti ya Narok, kaunti ya Nakuru, Baringo, kaunti ya Laikipia, Samburu, Bomet na Kericho. Na mkutano huu ama kongamano hili limeweza tu kuwekwa ama kuandaliwa hapa ili kuweza kujadili mikakati ambayo serikali itakuwa nayo pamoja na washikadau ama wale wa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha kwamba wako na uhusiano mwema kati yao wawili. Lakini moja kwa moja tu nitaungana naye mkurugenzi mkuu Dakta ama Bwana Mutuma Nkanata ambaye atatueleza ni changamoto zipi ambazo wameweza kupitia kufikia sasa. Naam, ukiungana nasi hapa moja kwa moja, labda unaweza kutuambia ni changamoto zipi haswa ambazo zimejitokeza katika kongamano hili?
Asante sana Mirihan kwa mwaliko huu muhimu. Sisi tumekuja hapa Nakuru kukutana na haya mashirika yasiyo ya kiserikali ili tuongee, tukuwe na dialogue, tujue ni shida gani wako nazo, wajue ni my expectation gani sisi kama serikali tunangojea kutoka kwao, na tunafurahia vile tunaendelea na vile tumekutana na wao, na sisi tumesema ya kwamba zile shinda wako nazo, zile shinda wanapata wakati tunawahudumia kama shirika ambalo kazi yake ni kuregulate na kufacilitate, tutarekebisha kama kuna shida yoyote in terms of service delivery. We have agreed we will make sure ensure that we provide our services efficiently. Na sisi tumesema ya kwamba kama wako na shida yoyote ile ambayo hawakuweza kufanya, wakuja waongee na sisi ili tuweze kuona vile tutarekebisha.
Naam, tukiangalia ripoti yenu ni kwamba kuna zile bodi ama hizi mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo si zote ambazo zinawasilisha ripoti zao za kila mwaka. Labda mwito wako ni upi kwao?
Sisi tuko na kwa register tuko na karibu 11,000 NGOs, na wale ambao wanaleta ripoti kwa mwaka uliopita ni kama 3,000. Kwa hivyo inamaanisha kuna mashirika mingi ambayo hayaleti ripoti kwetu, na hiyo ni kuvuja sheria. Sisi tunataka kuwaomba walete hiyo report, kwa sababu hiyo report ndiyo ambayo inafanya to advise government, because our work is to advise government in terms of their contribution, in terms of what they are doing. Na sisi na vile vile hiyo report inatusaidia sisi kama shirika kuwapatia na kuongea na wao ili wajue vile wanafanya na ni sehemu gani ambayo ni muhimu ambayo hawajaanzisha programs huko.
Naam. Kuna yale mashirika ambayo yanachukua kwa lugha ya Kimombo zina take advantage kwa Wakenya kuhakikisha ama wana take advantage kwamba wanasema kwamba wana operate kama mashirika hayo, lakini kufikia ama mtu akiangalia kwa kweli si kama ambavyo wanasema. Labda mwito wako ni upi kwa mashirika haya ambayo wanasema kwamba ni ya kiserikali, yasiyo ya kiserikali, lakini bado haziko katika sajili zenu?
Sisi tumesema ya kwamba kama kuna shirika lolote na kunazo zimeonekana zikifanya kazi katika nchi hii ambayo haiko kwa register yetu, tunawaambia kwamba mkono wa sheria ni mrefu, tuta liaise na police department au wote watashikwa na watapelekwa kotini. Na kuna hata vile vile wengine wameregister na other legal regimes including Companies Act as trust. There is a new law that is coming in place that was passed in 2013. Hata wao wanapaswa kujitayarisha kukuja under the regulation ya NGO Coordination Board.
Naam, kufikia sasa kwamba tunaona kwamba mkutano ambao unazidi kuendelea, labda unadhani suluhu ni gani sasa ili kuhakikisha kwamba mashirika haya pamoja na serikali zimeweza kupata ama kuelewana?
Sisi vile tunaongea hapa, naona tumekubaliana, hatuoni tashwishi yote. Sisi tuko na uhusiano mwema. Most of the NGOs operating in the country are in a good books, zile ambazo ziko na programs. Ni wachache tu wako na shinda, na sisi tumekubaliana tutakuwa na joint programs, tutakuwa na mikutano mara kwa mara, tutakuwa tunakutana, tunaongea, wakiwa na shida yoyote tunatatua. Tumewambia kuja kwa ofisi zetu tuwe tunaongea. So sisi uhusiano wetu na NGOs naona ni muhimu, ni bora kabisa. Na hata zile international NGOs ziko Kenya walikuwa na shida kidogo kidogo, mambo ya work permit, entry.
Pass na mambo ya vile wataregister na vile wanaoperate. Tumeongea, tumekubaliana, tumewambia they have to comply with the certain rules in the country, but also we are not stopping them from implementing certain programs here. Na hata tuna encourage wale wengine, kuna wengine nasikia wanatoka South Africa, wengine wanatoka nchi zingine, wakuja wa set offices here in Nairobi. Sisi kama Kenya tuko tayari, we are very friendly people, wakuje watembee huku, wataona Kenya ni nchi mzuri, waanzishe programs huku na waajiri watoto wetu. Sisi hatuna shida yoyote na wao.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, Rashid na Lulu, kama mlivyosikia ni kauli yake huyo mkurugenzi mkuu wa bodi hii ya kudhibiti mashirika yasiyo ya kiserikali akiweza kusisitiza kwamba mashirika haya ama washikadau hawa waweze kuwajibika katika kazi yao. Naam, hapo awali tulipata ripoti ambayo inasema kwamba mwaka 2017, mwaka 2018, bodi hii ya kudhibiti mashirika yasiyo ya kiserikali iliweza kupata ama mashirika haya yaliyoweza kusajili ama yaliyoweza kuwasilisha ripoti zao za kila mwaka zilikuwa 2276, wakiweza pia kusema kwamba katika kazi yao wameweza kutekeleza kazi yao wakitumia bilioni 153. Naam, ni shughuli ama ni taarifa ambayo tutaweza tu kukita kambi hapa ili kujuza mtazamaji wetu ni yepi ambayo yatakayojiri, lakini kufikia sasa mkurugenzi mkuu huyo Mutuma Nkanata akiweza kusisitiza kwamba washikadau hawa zaidi ya 200 ambao wamefika hapa kutoka kaunti hizo 8 wanafaa wajibike katika kazi yao. Kwako Rashid na Lulu mkiwa studio.
Naam, shukran Marian Nyambura.